Ninachokifahamu mimi kwamba kwenye kuzidiana kuna engo wanazidiana, yani kuna sehemu Yanga wako vizuri, umeelewa? Kwa mfano kuanzia backline wako vizuri mpaka katikati hapa, lakini kuanzia ile katikati kwenda mbele huku Simba wako vizuri, umeelewa?
Ah.
Huku akina Pacome huku.
Yani Pacome
We.
Huku akina Max Nzengeli huku.
Meja, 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 Meja.
Nzengeli ndio mfanishe na ngoja pale, ngoja kwanza, ngoja kwanza wewe.
Meja, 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 tafadhali Meja.
Yani mimi pale kwa Simba pale, kwa Simba pale, acha golini,
Kwanza anzia golini. Hapo weka na namba, weka na namba. Weka na data zako vizuri.
acha data.
Sio tu uzungumze.
Yani pale Simba pale. Yani nikikuchukulia hata yule huyu John Bocco nikakuwekea pale kwenye timu ya Yanga, bado utashangilia.
Haya, weka data, weka data sasa.
Yani kwenye hesabu ya umaliziaji Simba ina utajiri huo.
Weka data.
Bwana, Godi anataka data, tutarudi hapa na data, lakini pia tutarudi tujaribu kutengeneza hata ka combine 11 kwamba huku na huku ukiwaingiza nani ataingiza wachezaji wengi au apange yeye.
Mimi nataka data za Meja. Yaani kuanzia kwenye eneo hilo la beki na midfield mpaka tengeneza combine hapo, weka data zako. Hapo aongee yeye, siongee mimi. Akisema yeye.
Bwana, tunapata break fupi, tutarejea. Hii ni Kipenga Extra. Umemsikia Meja akianza kuchambua chambua hapa, akiamini wana Simba wengi wamechungulia au wameona ngoma ngumu.
Alafu hata Simba akifungwa sio story. Umeelewa? Kwa sababu kwanza namna ambavyo game za walizokutana za mwisho, alafu pia namna ambavyo hizi pointi tatu ambazo Simba anaonekana kama anazidai kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga lazima wajae sana kwenye studio na sehemu zote.
Juzi ilikuwa Jumanne nadhani niliandika kwamba akifungwa Simba na Yanga sio story, lakini akifungwa Yanga itakuwa story kubwa na watu watahoji ubora wa Yanga.
Sio story, sio story.
Moja ya comment nayoikumbuka niliambiwa acha kazi unayoifanya kuwa shabiki wa Yanga. Wewe ni shabiki wa Simba.
Na unaongea hivyo eh.
Wewe ni shabiki wa Simba umeongea hivyo. Hem, tuambie kwa nini unaamini kwamba yani nyie mkifungwa haitakuwa big story yani?
Ni kwa sababu ya matokeo ambayo miaka miwili tumeyapata dhidi ya Yanga. Kwa sababu mechi ya mwisho tunasema tumecheza kwenye ngao ya jamii, sio ya hisani. Tumeshinda dhidi ya Yanga. Mchezo ulioisha wa ligi tuliofunga 2-0 kama sijakosea, umeelewa?
Mchezo wa mzunguko wa pili.
Yes. Mechi hizo za mwisho mwisho zilikuwa suluhu nyingi sana. Kwa hiyo Yanga wana kiu sana matokeo dhidi ya Simba. Alafu pia kina kiu nyingine ni kwamba wanatamani wakishinda hii mechi watakuwa wamefikisha zile pointi tatu ambazo wanadaiwa na Simba. Kwa hiyo wao ndio wana moto zaidi. Na ndio maana unaona Simba. Alafu kitu kingine, Yanga namna ambavyo sasa hivi wanacheza, wameaminisha mashabiki wao kwamba wana ubora ule ambao wanaweza kucheza na Real Madrid, wakacheza na Barcelona. Yaani wameaminishwa hivyo. Kwa hiyo wanaingia wakiwa na overconfidence. Nadhani hiyo inaweza ikawafilisha.